Akina mama mkifanikiwa, msituache wanaume tunaathirika. Maana wanawake wakishafanikiwa tu wanatuacha sisi wanaume. Sasa msituache, kwa sababu na sisi tunavumilia, tunapeleka huduma. Utakuta unafanya. Niliwahi kukutana na kisa kimoja ofisini kwangu pale, jamaa amekuja kudai mke wake ofisini, anasema mimi mke wangu alinidanganya akasema niende mtoni nikaangalia bustani, nimefika nyumbani amefunga milango ameondoka. Message aliyoniachia, rushwa ya ngono haijawahi kutuacha salama. Sasa sijui anamaanisha nini, mpaka leo sijaelewa. Sasa akina mama, msitelekeze familia na msitelekeze wanaume. Wanaume si mpo, pigeni kelele, mimi nawatetea hapa. Wanaume wote msimame kwamba hii ajenda ni kweli tunatelekezwa. Umeona hapa? Wanaume oye. Asanteni sana kwa mketi. Hili jambo sio dogo. Lakini jambo lingine, akina mama msitupige. Tunatwangwa kweli ndani ila tunavumilia. Msitutandike. Sasa mkitupiga sisi tutakimbilia wapi? Kwenda polisi tunaona aibu. Kwenda ustawi wa jamii changamoto. Sema jamani, napigwa na mke wako. Tunaomba sana jamani, hilo nalo lizingatiwe. Akina mama msitupige. Akina mama wewe. Kwa hiyo wanawake msitutelekeze wanaume.
Ni kweli wanawake wakiwa na kipato sasa hivi imekuwa yani kwamba ni manyanyaso kwa mwanaume, kwamba mtu anajiona ana hela nyingi, yani anamdharau mume wake aliyoanza naye maisha. Kwa hiyo ndio hivyo, yani tunashauriwa wanawake tusiwe na tabia zile za kubadilika. Tusibadilike yani kwamba kwa sababu umejiona wewe umefanikiwa na maisha ndio ukaanza tena kumbadilikia mwanaume. Sasa hivi mambo ni mengi, mauaji ni mengi. Sasa hivi mtu akiona tu amepata hela, yani sasa hivi hela imekuwa changamoto sana. Mtu akishajiona amefanikiwa tu basi, yani manyanyaso yanakuja, yani upande wote. Sana sana ndo tumegusiwa leo kwa wanawake kwa sababu ni siku ya wamama, lakini haya mambo ni yapo upande zote. Mtu akishajiona tu ana hela basi mambo yanabadilika kuanzia chini kwenda juu.